Mungu ni mwema na kila wakati. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi wapendwa katika Bwana, sisi kama mahujaji kila mara tunapaswa kuwa watu wa matumaini, licha kwamba tunamtumaini Kristo, licha kwamba tunamtumaini Mwenyezi Mungu, lakini sisi kwa sisi tunapaswa kupeana matumaini, kuleta faraja kwa wengine. Tunapeana matumaini namna gani? Hasa kwa kuwa tayari katika wazo kuu la masomo yetu ya leo, kuwa tayari kuwasamehe, kuwa tayari kuwapenda adui zetu. Ni jambo ambalo ni gumu katika uhalisia, nahitaji neema ya Mungu. Tuwe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo, kuwa tayari kuwapenda, kuwa tayari kuwavumilia, licha ya kwamba wakati mwingine wanatutenda vibaya katika maisha yetu. Somo la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli, basi hiyo sura ya 26. Tukitaka kupata vizuri basi simulizi hili tusome sura ya 26 yote. Katika somo hili basi wapo wahusika mbalimbali. Yupo Nabii Samueli, yupo Mfalme Sauli, yupo Daudi, lakini pia wapo wasaidizi wa Samueli pamoja na wasaidizi wa Sauli, wasaidizi wa Daudi pamoja na wasaidizi basi wa Sauli. Hawa wote wanatupatia ujumbe ambao wazo kuu ndilo ile ambalo nimesema tangu mwanzo kwamba kwa tayari kumpenda adui. Tukisoma katika kitabu hiki simulizi hili, basi tunaona tangu mwanzo Daudi alivyoinuliwa na Mungu akapakwa mafuta kwa ajili ya kwenda kuikomboa taifa la Israeli. Kipindi hicho Sauli akiwa ndiye mfalme. Tukisoma katika kitabu hiki cha Samueli, basi tunamuona kwamba Sauli alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli na alijitahidi kufanya vizuri katika basi kazi aliyokuwa amekabidhiwa na Mungu, kwa sababu ni miongoni mwa wapakwa mafuta. Lakini mwishoni ndipo akaanza kuharibu, hasa pale alipoingiwa na ile roho mbaya ya kutotaka maendeleo ya mwingine. Sauli anaweka waziwazi kama tulivyosikia nia yake ya kumtaka kumuua Daudi. Tunaweza kujiuliza swali, kwa nini Sauli anataka kumuua Daudi? Ni kwamba pale walipoenda vitani, wakati wa Israeli wanapigana na wale Wafilisti, basi kwa neema ya Mungu aliyomjalia Daudi akawa ameweza basi kumuua yule Filisti mkuu. Watu wakaanza kumshangilia Daudi kwa kazi nzuri hiyo aliyoifanya. Wakatoka vitani, basi wanaimba nyimbo za kumsifu na kumtukuza Daudi. Sauli akawa na uwivu. Sauli akaona kwamba huyu sasa anataka kuniondoa mimi. Ndiko kisa kilipoanzia hapo, akaanza kutafuta namna ya kuweza kumuua basi huyu Daudi. Daudi baada ya kutambua kwamba anatafutwa ili aweze kuuawa, basi akaamua kukimbia kwenda kujificha. Na kwa bahati nzuri, wakati anajificha huko, basi akafika sehemu moja katika pango ambapo alitaka kwenda kujificha, akamkuta yule mbaya wake huyu Sauli yumo ndani ya pango hilo, naye amelala. Wakati anamuona kwamba amelala, basi ilikuwa ni wakati mzuri wa yeye kuweza kumuua huyo adui yake aliyekuwa anataka kumuua. Kama tulivyosikia kwamba mmoja wa wasaidizi wake anamwambia kwamba Mungu amemleta adui yako mikononi mwako. Anamshauri kwamba adui yako tayari yuko mikononi mwako, basi ni juu yako kumtenda kadiri unavyotaka. Tujiulize mimi na wewe katika maisha yetu, tunapokuwa tunahangaika labda katika kazi zako, labda ni ofisini, wangapi wanazuia usipande cheo? Katika familia yako wangapi basi hawataki maendeleo ya familia yako? Dada ni mwanafunzi uko shuleni, wangapi hawataki wewe uweze kushinda? Au ni mfanyabiashara, wangapi wanatafuta namna mbalimbali ili usiweze kufanikiwa zaidi katika biashara yako? Au wote ni maadui, wanataka ushindwe, hawataki juu ya maendeleo yako. Jiulize, siku moja umefanikiwa, basi kuwaona na uwezo nao wa kuwatenda lolote lile unaloweza kutenda, ungewafanyaje?
Nadhani kwa walio wengi basi huenda wangelipiza kisasi. Sasa ndio wakati wa kumshukuru Mungu kwamba yule adui yangu sasa ndio wakati wa kumtelekeza, wakati wa kumwangamiza, wakati wa kumtoa katika uso wa dunia. Kwa mfano, fikiria mtu ambaye umemwamini sana, umemwambia siri zako na mengine kama hayo, lakini baada ya hapo akaenda kuyasema kwa wengine. Pale unapokutana naye unatoa hisia gani? Nadhani walio wengi tungeweza kusema kama huyu msaidizi wa Daudi kwamba Mungu amemleta adui yangu mikononi mwangu. Sasa ndio wakati wa kuwajibisha, ndio wakati basi wa kufanya kile ninachopenda. Lakini Daudi kama tulivyosikia, kwa kuwa yeye ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, hakumtenda lolote lile, akaamua kumwacha, akaamua kuondoka, akitambua kwamba huyu Sauli ni mpakwa mafuta wa Mungu, anapaswa kuheshimiwa licha ya ubinadamu wake, licha ya madhaifu yake, licha ya upungufu wake, lazima itunze heshima kwa mkubwa, ni mkubwa wa nchi, lakini vile vile ni mtu aliyepakwa mafuta na Mungu kuwa mfalme. Sipaswi kumtenda lolote lile. Natambua kwamba kama binadamu kazi yetu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu, wala sio kuwahukumu wenzetu. Ndio wito ambao tunapewa hata sisi katika maisha yetu, hasa pale tunapopata fursa ya kuwatenda tutakavyo wale ambao mara nyingi wanakuwa wanatukandamiza, mara nyingi wanakuwa wanatusema vibaya, mara nyingi hawataki juu ya maendeleo yetu. Wapendwa katika Bwana, wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini tujifunze kutoka kwa Daudi kuwa tayari kuwapenda adui zetu. Katika kuwapenda huko ni pamoja na kuwavumilia, ni pamoja na kuwa tayari kuwasamehe. Sisi kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuwezi, tunahitaji neema ya Mungu ili iweze kutuongoza kuweza kuyafanya hayo vema. Daima katika yote tunayofanya na kutenda, basi tuongozwe na nia njema, yaani upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Ndipo hapo utakapoweza kuyashinda yote, ndipo hapo utakapoweza kutiana matumaini sisi kama mahujaji katika safari hii ya kuelekea Yerusalemu ya mbinguni. Daima katika Bwana tuwe na kauli mbiu tukisema kwamba ushinde ubaya kwa wema. Kila mara unapotendewa vibaya, basi wewe lipa kwa wema. Basi ukitukanwa, ushinde ubaya kwa wema. Ukisemwa vibaya, ushinde ubaya kwa wema. Ukidharauliwa, ushinde ubaya kwa wema. Kila mara itoke ndani ya mioyo yetu, kila mara itoke ndani ya nafsi zetu, tukitambua kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hivyo lazima tudhihirishe ule wema wa Mungu aliyoweka ndani mwetu, ndani ya mioyo yetu, katika maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi tunajikuta basi kuna magonjwa mbalimbali, tunaugua, tunaenda hospitalini kutafuta tiba, lakini hatupati suluhisho. Kumbe wakati mwingine ni kwa sababu tunakuwa hatuko tayari kuwasamehe wale basi ambao wanatendea vibaya. Tutambue kwamba msamaha ni tiba. Unaposamehe unajiepusha na mengi, unaposamehe unajiepusha na magonjwa, unaposamehe unafanya basi afya yako kuwa nzuri zaidi, sio ya kiroho tu, lakini pia hata afya ya kimwili. Na unaposamehe kila mara unapoleta maombi yako Mwenyezi Mungu anakuwa tayari kusikiliza, kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwenye huruma. Unajitahidi kuonesha sura ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kila mara tunapokuwa tunasali katika sala Baba yetu uliye mbinguni, huwa tunasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Tujiulize, mimi na wewe ambao tuko hapa kanisani, ni kweli tunafanya hivyo? Na kila mara tunasali, sio tu kanisani wakati wa adhimisho la misa takatifu, lakini pia wakati mwingine tunapokuwa nyumbani kule tunasali rozari takatifu, sala za asubuhi, sala za jioni. Sala hii wakati mwingine tunajikuta tunasali lakini bila kutafakari. Kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku tuweze kutafakari juu ya hili, kuwa tayari kuwavumilia, kuwa tayari kuwapenda hawa ambao wakati mwingine wataki sisi tuweze kusonga mbele. Fikia labda kuna mtu amekutenda vibaya katika maisha yako, na ni kweli amekudhoofisha, sio tu katika masuala ya kiuchumi, lakini pia hata katika jamii unaonekana kwamba haufai. Imetokea siku moja basi umeandaa au umeenda sehemu fulani kutulia, Ule chakula ili nafsi yako iweze kutulia, lakini unakumbuka kwamba huyo mtu bado haujamsamehe. Chakula cha aina mbalimbali chenye kila aina ya virutubisho. Kwa bahati mbaya, huyo ambaye amekutenda vibaya anapita mbele yako, unakuwa na hali gani? Kwa walio wengi, kulingana na uzoefu, basi utakuta kwamba akishamwona adui yake, basi hata hamu ya kula inaisha. Hata kile chakula ambacho alikosa kula, ambacho kingempa faraja, kingempa amani, basi inashindikana. Kumbe tunaposhindwa kusamehe, hata wakati mwingine tunakosa hata appetite ya kula kile chakula ambacho basi tumejiandalia kwa ajili yetu. Lakini pia tukumbuke kwamba chakula ni dawa. Tunaposhindwa kula vizuri, tayari tunaanza kuyakaribisha magonjwa mbalimbali kama presha, kisukari, utapiamlo, basi na mengine kama hayo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie basi kwa watu wa kusamehe, kwa watu wa kuwapenda adui. Katika somo la Injili tumesikia Bwana Yesu Kristo anatuambia kwamba mpende adui, mtendee mema anayekuchukia, mbariki anayekulaani, mwombee anayekuonea, akupigaye kofi basi mgeuzie na shavu la pili, anayekunyang'anya koti basi ikiwezekana muongezee hata shati. Ushinde ubaya kwa wema. Bwana wetu Yesu Kristo anapotambia hivi, sio kwamba anatuambia kwamba tuendelee kuwatendea watu vibaya au tuendeleze uovu tukitambua kwamba watatusamehe. Hapana. Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuambia, anatufundisha ni kwamba katika maisha yetu ya kila siku kama binadamu, mtendee mwenzako lile ambalo hata wewe unataka utendewe. Hakuna binadamu anayetaka atendewe kilicho kibaya. Kila binadamu anataka atendewe yaliyo mema. Basi kama unataka utendewe yaliyo mema, kuwa tayari kutendea mwenzako yaliyo mema, kuwa tayari kutendea mwenzako yaliyo mazuri. Kwa njia hiyo, na maana utaweza kuondoa uovu. Kwa njia hiyo utakuwa tayari basi kupendana, kwa sababu tunatambua kila mmoja nia yake ni ya kutenda yale yaliyo mema, yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie katika maisha yetu ya kila siku kuishi maisha ya fadhila, maisha ambayo yamejaa matumaini, maisha ambayo yamejaa mapendo, maisha ambayo yamejaa imani. Tuna imani kwa Mwenyezi Mungu kwamba licha ya changamoto, licha ya shida ambazo tunakumbana nazo, tuna imani kwamba tunashinda. Kristo ndiye tumaini letu. Tumletee shida hizo, changamoto hizo, ili yeye aweze kuturikimia, ili yeye aweze kufanya kuwa imara katika yote tunayopitia, ili mwisho wa yote si kama ujaji tuweze kuingia katika uzima wa milele. Tujiombee sisi wenyewe, tuombee wenzetu wanaohangaika, tuombee hata hao ambao wanaonekana mara nyingi wanatutenda vibaya, lakini kila mara tunapokutana nao basi tuonyeshe moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwamba labda amekuja katika maisha yetu ili kutufanya sisi tutende vyema zaidi, tutende wema zaidi, ili kwa njia hayo yaliyo mema tunayowatendea tuweze kupata tuzo la uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.